Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Ningependa kuwakaribisha katika mafundisho hii ya siku ya leo. Naamini ya kwamba sote tuko tayari kupokea. Ningependa kukaribisha hata watazamaji wetu, kiamini ya kwamba pia wako tayari kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Jumatano iliyopita tukifundishana juu ya imani, kukawa pia na maswali mengi juu ya malimbuko. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipokuwa namalizia hiyo topic, nikawaahidi leo tutafundishana hasa juu ya malimbuko. Bwana Yesu asifiwe. Malimbuko inaweza kuwa ni topic kubwa, hatuwezi kumaliza leo, lakini tutakuwa tumeanza mahali. Bwana Yesu asifiwe. Acha niombe kwa ajili ya kila mtu, hata wale ambao watatazama. Ninakushukuru Baba Mtakatifu unayeumba mbingu na nchi, nalibariki jina lako, naliinua jioni ya leo. Nenda ukabariki kila anayelisikia neno hili, ukamuinue na kumtia nguvu. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Labda mahali pa kuanzia, ningependa kujua kwa ufahamu wenu malimbuko ni nini? Si mshawahi kutoa malimbuko wengine, wengine bado, lakini kwa ufahamu wako malimbuko ni nini? Tusaidiane.
Mazao ya kwanza.
Mazao ya kwanza ya shambani.
Shambani. Hata kwa mzaliwa wa kwanza kwa mwanadamu. Na hata kwa mifugo.
Amen. Mwingine malimbuko ni nini? Amesema ni mazao ama ni product ile ya kwanza, mazao yale ya kwanza, aidha ya wanyama, aidha ya shamba, aidha ya hata mwanadamu. Mwingine malimbuko ni nini? Ama hamtoi malimbuko, ndio maana labda hamjui malimbuko. Tukimaliza mtakuwa na nafasi nzuri ya kutoa malimbuko. Mwingine anayetaka kujaribu malimbuko? Bwana Yesu asifiwe. Kwa ufupi tunaweza kusema malimbuko ni kile kitu, ile sehemu ya kwanza kabisa, ile sehemu ya kwanza, aidha ni ya mazao ya mashambani, aidha ni ya mazao ya wanyama, hata mwanadamu, ni mazao ya kazi unayofanya, ni mazao ya biashara, ni mazao ama ni chochote ambacho ni cha kwanza katika maisha yako, ama hata wakati una malimbuko. Bwana asifiwe. Mbali na ile mazao yote ya kwanza, lakini hata wakati wa kwanza pia una malimbuko. Bwana Yesu asifiwe. Labda hapo tunaweza kuwa tumechanganyikiwa kidogo. Wakati wa kwanza vipi? Wakati siku inapoanza, hayo masaa ya kwanza ni malimbuko, inakupasa uyatoe kwa Bwana. Na mara nyingi unayatoa kwa njia gani? Unayatoa kwa njia ya kuomba. Nasimama na maombi. Hayo masaa ya kwanza ya siku ni malimbuko, si yako, si masaa ya kuendelea kulala na masaa ya kuendelea kustarehe na masaa ya kuendelea kufanya kazi. Hapana, ni masaa ya Bwana. Siku za kwanza za mwaka, ndio maana hapa tuliweka siku 21 za kwanza za mwaka tunaomba, ni malimbuko. Siku ya kwanza ya juma, mara nyingi ni siku ya kwanza ni Sunday, ni Sunday. Siku ya kwanza ya juma ni limbuko kwa Bwana. Ndio maana inatakikana ushinde kwa ibada, ukimsifu Mungu na kuomba, pia ni malimbuko. So chochote kile kinachojitokeza kwanza ni malimbuko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo kwa siku mlikuwa hamnayo, hapo hamnayo. Kuna mambo mengine mlikuwa mnayafahamu Vile tumeshika topic ndio akasema hatuwezi kumaliza kwa leo, lakini vile tumeshika ni kwamba kuna mambo ambayo hatuyaelewi, tutayajua. Bwana asifiwe. Tutajua hata time ina malimbuko, maana chochote kinachokuwa cha kwanza katika umiliki wako ni malimbuko. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome mistari alafu ndio niendelee kufundisha. Nataka tuanze katika kitabu cha Methali 3. Watu watatusomea maana ni vifungu vingi. Nataka tuvisome vyote alafu nitaanza kufundisha. Nataka tusome Proverbs ama Mithali mlango wa 3 kifungu cha 9 na cha 10. Alafu mwingine atusomee Kumbukumbu la Torati 26 kifungu cha 10 na cha 11. Alafu tusomewe Nehemia 10:35 mpaka 37. Nani anaanza? Kifungu cha Proverbs mlango wa 3, 9, 10. 3, 9 na 10. Hiyo ni Methali, Proverbs. Alafu Kumbukumbu la Torati Deuteronomy 26:10 na 11. Alafu Nehemia 10:35 na 37. Tunaweza kusomewa, alafu kule kwengine sina haja ya kusoma. Takuwa nakumbuka nikiendelea kufundisha ili wakati wetu tuushike vizuri.
Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya.
Amen. Hiyo ingine nasema mkumbuke Bwana Mungu wako na malimbuko yako, ndipo ghala zako zitakapofurika. Kufurika ni kwamba utajaziwa, ujaziwe, ujaziwe mpaka visiwe na nafasi. Si kitu kikifurika huwa hakina nafasi. Tupate hiyo ingine.
Na sasa tazama, nimeleta malimbuko ya mazao ya ardhi uliyonipa, Ee Bwana. Kisha ukiyaweka chini mbele za Bwana Mungu wako, ukasujudu mbele za Bwana Mungu wako, ukayafurahie mema yote ambayo Bwana Mungu wako amekupa na nyumba yako, wewe na Mlawi na mgeni aliye kati yako.
Amen. Na hiyo ya mwisho.
Tena kuleta malimbuko ya ardhi yenu na malimbuko ya matunda yote ya miti na ya namna zote, mwaka kwa mwaka nyumbani kwa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona malimbuko ni kwamba ni kile kitu cha kwanza ambacho tunakuwa nacho. Biblia inasema tunapeana hiyo kama malimbuko, iwe ni mazao ya shambani yale yanaiva kwanza, iwe ni wazao ya wanyama, iwe ni mapato mahali popote, iwe ni wakati wetu. Kila kitu cha kwanza ni malimbuko kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu tunachokipata kwanza ni malimbuko kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna umuhimu gani wa kutoa malimbuko? Ni nini? Yaani kwa nini tutoe? Umuhimu wake ni nini? Maana tayari kuna fungu la kumi, kuna sadaka. Sasa nataka tuangalie umuhimu wa kutoa fungu, wa kutoa malimbuko. Umuhimu wa kutoa malimbuko. Bwana Yesu asifiwe. Umuhimu wa kwanza wa kutoa malimbuko ni kuonyesha ya kwamba ama ni kumweka Mungu katika nafasi ya kwanza. Si malimbuko ni zao la kwanza. So unapolitoa kwanza, Ni kwamba ni dalili ya kumweka Mungu nafasi ya kwanza. Na kama utamweka Mungu nafasi ya kwanza kwa kupeana ile sehemu ya kwanza ya mazao yako, ya mapato yako, ya chochote ambacho unakipata, wakati unapomweka sehemu ya kwanza, pia inaonyesha ya kwamba yeye ndiye ambaye anaweza kupeana. Wakati umemweka sehemu ya kwanza Mungu, maana umemkumbuka yeye kabla wewe hujatumia, kabla hujalipa bills zako, kabla hujaanza kutumia nyumbani, kabla hujaanza kutumia mahali popote. Hiyo ni dalili ya kwamba haiwezekani pasipo yeye. Yaani umuhimu ni kwamba umemweka Mungu sehemu ya kwanza. Na kama umemweka Mungu sehemu ya kwanza, ni kwamba umejua kabisa ya kwamba hata mahitaji yako yote si muhimu. Hiyo ni dalili ya kwamba mahitaji yako si muhimu, maisha yako si muhimu, lakini kile kitu muhimu ni Mungu. Bwana asifiwe. So hiyo ni dalili ya kwamba wewe umeweka Mungu kwanza kwa kila jambo. Wakati unaanza kutumia wewe, ni kwamba umejiangalia wewe mwanzo. Na Biblia imekataa mwanadamu kujiangalia kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Maana yule wa kuwekwa sehemu ya kwanza ni Mungu. So unapopeana malimbuko yako, ni dalili ya kwamba umemweka Mungu sehemu ya kwanza. Wewe hukujijali, lakini Mungu umemweka yeye, na pia inaonyesha ya kwamba umetambua ya kwamba huyo Mungu ndiye anayekupa kile kilichotoka shambani. Umetambua ya kwamba si wewe, si mtu, lakini ni kwa uweza wa Mungu. Huo ndio umuhimu wa kwanza wa kutoa malimbuko. Bwana Yesu asifiwe. Alafu umuhimu wa pili ni kuonyesha imani. Malimbuko yanaonyesha imani ulio nayo, imani juu ya huyo Mungu, na pia heshima. So inaonyesha imani ya kwamba ni kweli ninaamini, naamini ya kwamba hiki nilichopata ni kwa uweza wa Mungu. So umuhimu ni kuonyesha imani ya kwamba ni kweli, lakini msimamo wangu ni ye Mungu. Wakati ule tulipokuwa tukijifundisha juu ya imani, tukaangalia matendo ya imani, na moja wa matendo ya imani ilikuwa ni kutoa. Na hapa sasa tendo la imani ni kutoa malimbuko, ni kuonyesha imani juu ya huyo Mungu na pia kumpa heshima na kuonyesha ya kwamba chochote ambacho kinaingia katika mikono yako bado ni kwa uweza wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni umuhimu wa pili. Halafu umuhimu wa tatu inaonyesha ama ni kutambua ya kwamba Mungu ndiye mumiliki wa kila kitu. Huo ni umuhimu mwingine, ya kwamba wakati unatoa malimbuko inaonyesha ya kwamba unatambua ya kwamba kila kitu katika huu ulimwengu ni cha nani? Ni cha Mungu. So ni kuonyesha ya kwamba yeye ndiye mumiliki halisi wa vitu vyako, vile vitu vilivyoko, vile vitu unavyofanya, kile kitu unachotenda pale nyumbani, ni kuonyesha ya kwamba yeye ndiye mwenyewe na yeye ndiye mwenye kila kitu, na kila kitu kiko mikononi mwake, na tunapohitaji tutapata kutoka mikononi mwake. Huo ni umuhimu wa malimbuko. Bwana Yesu asifiwe. Na pia umuhimu wa kutoa malimbuko nne. Umuhimu wa nne ni alama, ni alama ya kuonyesha kwamba unaamini kile ambacho Mungu hufanya, unaamini matukio yote ya Mungu, unaamini matendo yote ya Mungu. So ni kuonyesha ya kwamba ni alama ya kuonyesha ya kwamba wewe, so ukileta malimbuko yako ni kana kwamba umejiweka alama ya kwamba wewe unaamini yale matendo yote ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Umejiweka alama. Ni wangapi wamejiweka alama ya kwamba wanaamini? Maana alama unajiweka kupitia malimbuko. Hiyo inakupa alama ya kwamba ni kweli kwa kila jambo la kiroho unaliamini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka tutambue mambo fulani fulani hapa, tuone, je, malimbuko yana faida gani kwa mwamini ama yanaleta nini kwa mwanadamu? Malimbuko faida yake ni nini? Faida yake ni nini? So malimbuko, kwanza kabisa tunaweza kusema malimbuko yanaleta baraka kwa mwamini. Ni njia ya kumfungulia mtu baraka zake. Na hizi baraka, kuna aina nyingi za baraka ambazo nataka nizitaje. Baraka ya kwanza ambayo inaletwa na malimbuko, baraka ya kwanza ambayo inaletwa na malimbuko ni kwamba Mungu wakati umetoa malimbuko, wakati huo Mungu hutuma malaika wake ili atembee na wewe katika ile kazi ambayo imetoka yale malimbuko. Mungu hutuma malaika wake atembee na wewe, alinde maisha yako, akulinde na wewe. Hiyo kazi ya malimbuko. Bwana Yesu asifiwe. So kama unataka Mungu aachilie malaika wake atembee na wewe, anatembea na wewe kazini kwako, shambani kwako, mahali unaenda, kile unachofanya. Kitu cha kwanza ambacho Mungu hufanya ni kama ameona malimbuko ya kazi yako. So Mungu huachilia malaika. So kama unataka kukutana na malaika, basi toa malimbuko. Bwana asifiwe. Ndio ile kazi yako utakutana na malaika. Maana malaika atatembea na wewe, atakugadi zile njia ambazo unapita. Malaika wa Mungu atatembea na wewe. Maana kwa sababu tulipoangalia umuhimu, tumeona umuhimu mkubwa ni kwamba ni kuonyesha imani. Na hapa kwa sababu umeonyesha imani, Mungu huachilia malaika wake akulinde, alinde ile kazi. So wale wanaleta mazao ya shambani, wanaporudi kupanda ama kile kilichobaki kwa shamba kinanawiri, maana Mungu hutuma malaika wake kukilinda. Takilinda dhidi ya vile vitu vingine. Kama ni malimbuko yametoka kwa biashara, Mungu hutuma malaika pale kwa biashara atembee na hiyo biashara. Bwana Yesu asifiwe. Nikawaambia wakati mmoja, si nawapa historia vile nilivyoanza maisha yangu wakati nimemaliza kidato cha 4. Na nilipomaliza sikujua huko mbele kuna nini, lakini akili yangu ikaniambia inabidi nifunguke, na akili ikaja kwamba nunua korosho, na nikawa sina pesa, nikakopa, nikafanya hiyo yote. Lakini ile pesa nilipoipata, ile pesa za kwanza nilizozipata, nilienda mpaka kanisani, nikaita wamama, bado ni kijana mdogo. Kuna barabara ambayo ni msitu, lakini ilikuwa nitolewe barabara, na inaweza kutoka hapa mpaka Concordia. Nikapeana kazi, ilimwe, ifyekwe, miti ikatwe mpaka irudi kama hii. Nilitumia 1500 wakati huo, nafikiri 1500 saa hii. Hebu ipige by 30. Piga 1500 by 30. Ufikirie ni ngapi, singekuwa ni leo. Na ikafanyika hiyo kazi. Lakini mimi mwenyewe nilifanya hivyo, sikujua kwamba kumbe nimetoa malimbuko, malaika atatembea na mimi, sikujua. Maana sikuwa nimefundishwa kama vile nawafundisha. Lakini baada ya kusoma na kutambua, Nikajua ile ilikuwa ni malimbuko, maana ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya ile kazi, na Mungu akatembea na mimi. Na hata nilipokuwa na maono ya kuwa na nyumba Mombasa, na sijaikanyaga hiyo Mombasa, sijaikanyaga, na nimeota nina nyumba, ninaishi kwa nyumba yangu, na sijakanyaga Mombasa. Sikuwa najua Mombasa. Nyinyi mlijua Mombasa mkiwa watoto, mkazaliwa hapa wengine. Lakini kwa sababu malaika alitembea, hiyo kazi iliendelea kunawiri, ikaendelea kunawiri, ikaendelea kunawiri, ikaendelea kunawiri, maana imetolewa malimbuko na hiyo kazi ikajenga hiyo nyumba. Bwana Yesu asifiwe. So anasema atatuma malaika wake aanze kulinda na kutembea na wewe. Ni baraka ya kwanza. Baraka ya pili anasema atasimama kinyume na maadui zako. Maadui wako. Ufungue biashara, maadui wako. Uandikwe kazi, maadui wako. Hapo hapo kazini. Hata huko shambani, maadui wako. So atasimama kinyume na maadui wako. Yaani kana kwamba atapigana na maadui wako, maana kazi yako ina nini? Imemtambua. So atapigana na adui zako. Bwana Yesu asifiwe. Atapigana na maadui wa kazi zako. Atapigana na maadui wa chochote unachokifanya ambacho umekitolea malimbuko. Bwana Yesu asifiwe. Unajua malimbuko si laini moja. Hapana. Kile unachokifanya cha kwanza, kama ni kulima kuna malimbuko. Kama ni kufuga kuna malimbuko. Kama ni biashara ina malimbuko. Kijana mmoja akajiunga hapa miaka 4 iliyopita, wakati ndio tulifungua kanisa. Akaja kijana na akakaa hapa, alikuja, alijoin kama wiki tatu. Wiki tatu alikuwa hapa kama wiki tatu. Baada ya zile wiki tatu akaenda akakopa pikipiki. Huo wakati alipokopa pikipiki, yeye hakujua, lakini akapiga kazi, akapiga kazi, yani alienda kuichukua asubuhi hiyo pikipiki. Basi akapiga kazi zake, akapiga kazi zake, akapiga kazi zake. Anafika saa 10, kukawa kuna mama mwingine hapa kanisani, akakutana naye, akamwelezea. Akaambiwa umepiga kazi kuanzia saa ngapi? Asubuhi. Twende kwa mchungaji leo pikipiki yako. Wakaja mpaka kwangu nyumbani. Akasema mchungaji, huyo mama sasa, huyo kijana ameenda kuchukua pikipiki na amechukua asubuhi. Amepiga kazi zake, hajaileta ikaombewa, amemaliza, imefika saa 10 nimekutana naye, nimemwambia aje. Lakini ile pesa yote aliyopata nimemwambia aipeane. Ye mama pia hakujua kwamba ni malimbuko, lakini ilikuwa ni malimbuko. Unajua mambo mengine yanafanyika tu. Na akachukua ile pesa aliyotengeza siku nzima, nikamwombea. Na nikaja nikatangaza hapa ya kwamba ukitaka transport utamuita huyo kijana, ya kuwa amekuwa nasi wiki tatu, na mara akaenda. Lakini ametoa nini? Habari ambazo saa hii huwa anazipata, ana pikipiki 4. Ni wangapi wamekopa pikipiki na zimeenda, zimeisha? Lakini kwa sababu Mungu anatembea na hiyo kazi. Akitembea na hiyo kazi, halafu baraka za pili ni kwamba anapigana na nini? Na maadui. Kwa sababu kila kazi utakayofanya, usidanganywe, kuna maadui. Hata huko kulima pia kuna maadui. Hayo mahindi hurogwa, hiyo mimea hurogwa. Kwani warogi wanaroga kazi peke yake ya pesa? Kila kitu unachokifanya kina uwezekano wa kurogwa. So wakati umeleta malimbuko yako, Mungu hupigana na maadui. Mungu hupigana na wale ambao wamesimama kinyume nawe. Hiyo kazi inafanywa na malimbuko. Bwana Yesu asifiwe. Baraka nyingine ambayo Mungu hufanya, Hutoa njia zingine, ama Mungu hupeana zaidi. So hiyo ni baraka nyingine. Mungu hupeana zaidi, hufungua milango zaidi ya mapato. Kama ilikuwa mlango ni mmoja, atafungua zaidi kwa sababu ya ile malimbuko. So Mungu hufungua milango zaidi, hutabaki na mlango mmoja. Wakati umepeana malimbuko yako, Mungu hupeana zaidi. Ndio ile Proverbs ama ile Methali, ile mstari wa 10 akasema, na Mungu atasababisha mafuriko. Si tumesoma hivyo? Vitu unavyopewa vitafurika. Hiyo Proverbs nafikiri amesoma hivyo. Vitafurika, yani vitajaa. So husababisha baraka, husababisha vitu vingi vishuke katika maisha yako, njia zingine zifunguke. Mungu hata kuacha na njia moja wakati umetoa malimbuko, hakuacha na njia moja, anafungua njia zingine, upate njia ya chakula, upate njia ya vinywaji, upate njia ya kulala, upate njia ya kuishi, njia nyingi za mapato Mungu hufungua. Bwana Yesu asifiwe. Baraka ya nne, nimesema baraka tatu zile nimezisema. Mungu hukuepusha na magonjwa. Unajua magonjwa mengi tunapata, maana kazi zetu zote tunazofanya hazina malimbuko. Lakini hapa Biblia inasema Mungu hukuepusha na magonjwa. Kuna yale magonjwa tunasema magonjwa ya kitaikitai, magonjwa yasiyoeleweka, magonjwa ambayo hatujui ni ugonjwa gani. Hayo magonjwa Biblia inasema Mungu huyaweka mbali na wewe. Na kwa nini anaiweka mbali na wewe? Anaiweka mbali na wewe kwa sababu umetoa malimbuko. Malimbuko ni kitu cha kukupigania. So magonjwa mengi ambayo tunayapata ni kwamba Mungu hajayaweka mbali na sisi. Maana tulipata kazi haikuwa na malimbuko, tulifanya biashara haikuwa na malimbuko, tunalima hakuna malimbuko, tumepanda minazi haina malimbuko, tunafanya kazi ndogo ndogo hazina malimbuko, tunalima ama tunajenga manyumba tunapangisha hakuna malimbuko. Na hiyo inasababisha magonjwa yanakuwa karibu. Kwa nini yanakuwa karibu? Kwa sababu Mungu hayaondoi ili ile sehemu yake ya kupeana itumike. Na ndio maana magonjwa yanatufuata sana. So kama ni magonjwa yatuepuke, na yakija yawe yale light light, si yale ambayo hayaeleweki, ni malimbuko. Bwana Yesu asifiwe. So malimbuko yanaweza kututoa katika hayo magonjwa. Wakati tunakataa kupeana malimbuko, ndio yale magonjwa ambayo hatuyaelewi Mungu huacha. Lakini kama ni magonjwa yatuepuke, yaondoke mbali na sisi, Biblia inasema inasababishwa na malimbuko. Bwana Yesu asifiwe. Halafu nyingine ni kwamba wakati umepeana malimbuko, malimbuko yana prevent ni kuzuia, kuprevent ni kukinga. Malimbuko yanakinga utasa. Hayo malimbuko yanakinga utasa. Maana Biblia imesema utazaa, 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 utazaa. So yanakinga utasa. Haya malimbuko yanakinga utasa kivipi? Ni kwamba wakati unapeana malimbuko labda ya wanyama wako, wale wanyama watazaa sana, hakutakuwa na mnyama tasa. Kama ni vitu vya shambani, vitu vya shambani vitazaa sana, hakutakuwa na vitu tasa. Na kama ni watoto wako, Pia wa wanadamu hawatakuwa tasa. Yaani katika malimbuko, malimbuko yanaondoa utasa, utasa kwa kitu chochote kile, iwe ni mazao. Wengine hata husema hii ardhi imeisha, haizai tena, lakini malimbuko yanaondoa utasa, yanahakikisha ya kwamba chochote utakachokifanya kita multiply, kitaongezeka. Chochote ambacho unataka kukifanya kitaongezeka kupitia malimbuko. So unapopeana malimbuko, umesema umekataa utasa. So haina haja ya kukemea utasa ya kwamba mbuzi zangu hazizai, hata haina haja ya kukemea utasa, maana malimbuko tayari ni sababu ya kukemea utasa. Labda kuna mtu hajapata mtoto, sababu kubwa anapoanza kupeana malimbuko kwa kila kitu, utasa unavunjika. So malimbuko yanavunja utasa. Bwana Yesu asifiwe. So tunaweza kupunguza kuombea watu wanaotaka watoto, alafu wakaanza kupeana nini? Malimbuko kwa kila kitu, kila kitu wanachokifanya. Cha kwanza, kama anafuga wazao wa kwanza, kama ni mbuzi ni 10 hizi mbuzi, si ndio? Na zimezaa, si ile itakayozaa ni mzao wa kwanza, alafu ile nyingine nayo ikizaa inaweza hesabiwa mzao wa kwanza, hii nyingine nayo inaweza kuhesabiwa mzao wa kwanza, hii nyingine nayo, kwa sababu Biblia inasema wakati ule wa wana wa Israeli wakiwa Misri, Mungu akawaambia wana wa Israeli, kila kilichozaliwa kwanza ni mali yake, kila kilichozaliwa kwanza. So unapata mbuzi imeanza kuzaa, mtoto wa kwanza ni malimbuko, wa pili ni wako, wa tatu ni wako, wa nne ni wako, wa tano ni wako, wa sita ni wako, wa saba ni wako. Lakini hao watoto nao watazaa, si watafungua mimba? Si kitu cha kwanza ni kifungua mimba, si ndivyo? So kifungua mimba si ndio ya kwanza? Si kuna mtoto wa kwanza, kuna mjukuu wa kwanza, si ni kifungua mimba? So inamaanisha yule mbuzi aliyezaa mtoto wa kwanza na akaendelea kuzaa, si wa kwanza alikuwa Mungu, lakini hawa watoto waliozaliwa si nao watakuwa na vifungua mimba? So Biblia inasema hapo utavunja utasa. Baraka itakayokuja kwa ajili ya malimbuko yako ni kuvunja utasa. Bwana Yesu asifiwe. So kama unataka kuvunja utasa, ndio hiyo. Halafu baraka nyingine, malimbuko. Malimbuko haya, malimbuko tunayotoa, tunayoyaona ni dhaifu, ni machache, labda hatutoi, kumbe kibibilia yanatuongezea umri wa kuishi, yanatufanya tuishi sana haya malimbuko. Bwana Yesu asifiwe. So kama ulikuwa ni utoke duniani na miaka 10, utasonga songa at least ufike 20. Kama ulikuwa ni wa miaka 20, utasonga songa ufike 30. Yaani malimbuko yanasababisha mwanadamu kuongezewa siku, kuishi sana. Sasa si kama ni kuishi muda mfupi tunataka wenyewe. Tunataka wenyewe kwa sababu gani? Kwa sababu tunaona vitu vya duniani viko tamu, kumbe ndio tunajimaliza. Tunataka wenyewe. Kumbe kuongezewa siku ni malimbuko. Fungu la kumi haliongezi siku, lina mambo yake. Lakini malimbuko yanatuongezea nini? Siku. Tunapata nafasi ya kuishi sana. Na hiyo ndio ahadi ambayo pia Mungu aliiweka, ya kwamba pia siku zetu kupitia malimbuko, siku zetu zitahesabiwa, zitaongezeka, zitaongezeka. So kama ni 5 zitaongezeka ziwe 10. Kama ni 9 zitaongezeka zitakuwa 19. Lakini malimbuko yanasababisha kuongezeka kwa siku. Bwana Yesu asifiwe. So tunapotoa malimbuko tumejisababishia kuongezeka kwa siku.
zetu za kuishi, kuongezeka kwa siku za ile kazi. Ile kazi pia inaongezewa siku. Kama ilikuwa itaisha baada ya miaka 2, itaisha baada ya miaka 3 na 4. Kuongezewa siku hata kwa ile biashara. Kama ilikuwa ni uifunge kwa miezi 3, hutaifunga, inaongezewa siku kwa sababu imetolewa malimbuko. So malimbuko yanaongeza siku. Alafu ingine malimbuko yanatupa urithi. Malimbuko yanatupa urithi, urithi wa mali, yani tunakuwa na mali za kutosha. So mtu anayetoa malimbuko mara kwa mara, moja kwa moja Mungu humwongeza. So anakuwa na urithi wa mali hapa ulimwenguni, anakuwa na urithi wa mali ya kutosha, inafurika, anakuwa na urithi. Hiyo ni baraka, anakuwa na urithi wa mali. Shida ya washirika wengi tunabaki hapo kwa sababu hakuna malimbuko. Tukiangalia mazao yetu ya mashambani tumebaki hivyo, mazao ya wanyama tumebaki hivyo, mishahara yetu tumebaki hivyo, chochote tunafanya hatupeani malimbuko. Kumbe malimbuko yanasababisha urithi wa mali. Mali zile za ulimwenguni tunazimiliki kupitia hii malimbuko ambayo tuko tunafanya. Bwana Yesu asifiwe. Malimbuko najua nimeziandika Kizungu, sasa najaribu kuzitranslate, kuziinterpret. Sasa malimbuko pia inasababisha kupokea zaidi. Labda ulikuwa utapokea sehemu kiasi katika maisha yako, lakini inasababisha unapokea zaidi. Anasema overflowing provision, yaani vinaletwa vitu ambavyo mpaka wewe mwenyewe utashindwa na mahali pa kuweka. Kumbe ni malimbuko. Bwana Yesu asifiwe. Malimbuko inasababisha tunapokea ama tunapewa, yaani tunapewa na Mungu vitu vya kuzidi visivyokuwa na mipaka, overflowing, visivyokuwa na mipaka. Na hiyo ni kwamba ni baraka ambayo Mungu huachilia wakati tunapotoa malimbuko. Halafu pia tunapopeana malimbuko, ile malimbuko tutakuwa tumetoa, tumepeana, kile kinachobaki Biblia inasema kinatakaswa, kinakuwa takatifu, yaani kinakuwa holy. So kitu holy, watu ambao hawafai hawawezi kugusa. So hata kuibiwa inakuwa ngumu, kinakuwa holy kile kilichobaki. Si umepeana malimbuko hii, kile kinachobaki kinakuwa holy, kinakuwa kitakatifu. Na hiyo so wakati tunapopeana malimbuko, hiyo ndiyo ambayo huwa inafanyika. Halafu tunaposema malimbuko pia, unajua kuna wale watu ambao huingia kazini, si ni kweli? Na akawa na starting salary, labda nimeajiriwa kazi, mimi ni mwalimu, na kazi yangu ya kwanza nimelipwa 10,000. Sawa? Malimbuko ni ngapi? Malimbuko ni ngapi? Kazi yangu ya kwanza nimepewa 10,000. Kazi yangu niliyoanzia ni 10,000. Malimbuko
10,000.
Ni 10,000. So utapeana malimbuko, lakini ile kazi unaweza toka. Si Biblia imesema Mungu atakujazia. So kazi ya 10,000 itakuwa yako tena, si mpaka utaiacha. Si Mungu atasababisha jambo ili utoke.
So utatoka kwa ile kazi utaingia kwa kazi nyingine, na labda utaanzua na 30,000. Malimbuko yako ni ngapi? Hapa ndio kwenye changamoto. Ni ngapi? Hapana, malimbuko yako si 30,000. Kile ambacho already 10,000 ya kwanza kwa kazi ya kwanza umetoa malimbuko. So chochote kinachozidi kinakuwa ni malimbuko ya kivyake. So increment ni 20. Hurudi tena kutoa 30, unatoa 20 ndio malimbuko yako ya huo wakati wa hiyo kazi mpya. Ni msamiati. So umekuwa kazini, kazi yako ya kwanza umepata mshahara wako ni 5,000. Umepeana malimbuko. Kabla hujafutwa pale kazini ama kutoka, upandishwe mshahara ufike 10. Tambua ya kwamba ile increment yako ya kwanza ni nini? Nachanganyikiwa. Nimepata kazi yangu ya kwanza napata 5,000. Si nimetoa malimbuko, sishamaliza. Lakini nimekaa miezi 5 nikaamua kuanzia leo tunakulipa 8,000, si 5 tena. Increment yangu ya kwanza si ndio malimbuko? Si hivyo? Umetoka kwa 8,000 umepandishwa 12,000. Hiyo bado ni increment yako ya kwanza iliyokufikisha kwa hiyo. Umefutwa kazi kabisa na umeenda kwa kazi nyingine hasa, lakini kazi yako ya kwanza ulikuwa unapata 20,000, sasa umeenda kupata 25,000. So ile increment ile ya kuongezeka ndio unaipeana tena kama limbuko. So mwingine yataonekana mageni. Itakuwa ni limbuko. Labda uko kwa biashara, ile faida ya kwanza ni malimbuko. Faida ya kwanza ni nini? Ni malimbuko. Pata faida tu, ile ya kwanza ni malimbuko. Na ukitoka hapo pia ufungue kazi nyingine ina malimbuko. Tumesema ni chochote cha kwanza ni sawa. Tunapotoka kwa hizo mambo ya kazi, tunapokuja kwa siku za kuishi, zile siku tunazoishi, ile siku vile inaanza, pati ya kwanza ya siku ni malimbuko. Sharti amekuja kuchelewa, hajui tumeanzia wapi. Atupata tu. Ile siku inapoanza, yale masaa ya kwanza ni ya Mungu. Si tumesema kile unampa Mungu ndicho malimbuko cha kwanza. Tukasema masaa ya kwanza kama ni ya Mungu, tutayatumiaje? Most of the time, kwa sababu ni ya Mungu, tunayatumia kwa kuomba ama kwa kulisoma neno. Masaa ya kwanza ya siku ni malimbuko. Siku ya kwanza ya wiki yako wewe ni malimbuko. Na ndio maana tunatakikana Sunday ikiwa siku ya kwanza tunabaki kanisani, ni malimbuko. Si yako unaipeana. Ni wangapi wanaweza kupeana siku zao zote za Sunday za mwaka mzima? Maana ni malimbuko. Sasa ukitumia kwa kazi zako umekula malimbuko ya Mungu. Zile baraka ambazo tumezisoma utaanza kuzikosa, maana hiyo siku ya ulioanza nayo wiki na kitu cha kwanza ni cha Mungu, ni malimbuko. Hiyo siku uliyoanza nayo wiki ni ya Mungu, na ndio maana tunaona siku ya kwanza si Sunday katika kalenda ya Kirumi. Siku ya kwanza ni Sunday. Biblia inasema hata siku ya kwanza ya juma walipoenda kaburini ili wampake mafuta Yesu, wakapata kaburi imefunguliwa.
Wakaangalia ndani, hawakuona mtu, wakaona sanda. Siku ya kwanza ya juma. Ama Biblia inasemaje? Sivyo ndivyo imesema? Hata siku ya kwanza ya juma ilipofika, Mariamu Magdalene na Mariamu na walikuwa Mariamu wawili, wakawa wakienda kaburini. Walipofika kaburini, wakampata Yesu amefufuka, siku ya kwanza ya juma. So siku ya kwanza tunapoanza juma, hiyo siku ni malimbuko, ni siku ya Mungu. Sasa kama tunafanya vitu vyetu, tufanye tukijua tunakula siku ya nani? Malimbuko ya Mungu. Na kama tunakula malimbuko ya Mungu, basi hizi baraka zitakuwa na sisi? Hazitakuwa na sisi, maana tumekula ile siku ya Mungu. Wakati tunapoingia mwaka, siku za kwanza ni malimbuko. Na ndio hapa nikasema hivi, ule mwezi tukianza Januari tunakuwa na siku 21, tunafanya nini? Tunaomba. Alafu tena nikasema hivi, hizo siku kila jioni tuko kanisani, kwa sababu nilikuwa nimetambua mbali na kwamba tunapeleka mahitaji yetu kwa Mungu, hizo siku za kwanza ni za Mungu. Sasa wengine hawakuelewa kwa nini hizo siku za kwanza tunakuja kanisani kila jioni, lakini tunakuja kanisani kwa sababu hizo siku ni za Mungu. So wakati tunapotangaza ya kwamba kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 26 ni maombi kila jioni, tunakuja kanisani, huwa mbali na kuomba, hizo siku ni za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana si siku za kwanza tumepewa. Tulipoanza mwaka tumepewa hizo siku ndizo za kwanza, na kitu cha kwanza ni cha Mungu, na sisi tunapeana, tunajidedicate ili mwaka uende vizuri, ili tusipate yale mapigo ambayo yanapata watu wengine. Na ndio maana unaweza kupata makanisa mengine huo mwaka yanayumba, yana shida, lakini sisi tunatulia kwa sababu tunapokea nini? Ahadi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunatulia hata kama kuna wale wataanza kukosa kosa ibada, lakini bado tunatulia. Tukiweka mipango yetu, tunaweka mipango yetu na inaendelea na inaendelea vizuri bila matatizo. Kwa sababu gani? Tumepeana siku zetu malimbuko. Bwana Yesu asifiwe. Tumeziachia Mungu hizo siku zetu, tumeziacha kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naona tunaendelea kuelewa vizuri. Sasa njia za kisasa ama njia za kisasa za kupeana malimbuko. Najua nimetayarisha kizungu. Sasa tunasema modern ways to offer first fruit, yaani njia za kisasa, si ndio, za kupeana malimbuko. Ndio nimeanza na hiyo ya kwanza ya kwamba hayo wakati mtu anapopata mshahara, ile paycheck ile anayopeana, ile ya kwanza huwa ni ya Mungu. Hapo ndio tunaongea juu ya mshahara sasa. Sasa kama ile ya kwanza ni ya Mungu, ndio nikasema in case umekuwa na kazi ya 10,000 na ile kazi imebadilika, umepata kazi nyingine si 10,000 tena, hii ya kwanza umefutwa. Maana maandiko yanasema utajaziwa, so utajaziwa na hii ya 10 mpaka utolewe hapa upelekwe kwa kazi ingine. Sasa ile ingine unapata 20 na hii ya kwanza ulipeana malimbuko yako 10,000, ile increment ya kwanza ndiyo malimbuko. So ile kazi ya pili hutaenda kuchukua ule mshahara ukopeana, ile increment ndiyo malimbuko ile ya kwanza. Ukienda mahali pengine ile increment, maana malimbuko sio ni mara moja. Malimbuko ni mara moja. So nimeandikwa kazi kwa mara ya kwanza, nimepewa 15,000, malimbuko ni mara moja. Lakini Kuna malimbuko ambayo yanaendelea kuja wakati nimeongezwa mshahara, ile increment ni ya kwanza. Nikija nikiongezwa tena, hiyo increment ya kwanza. Wakati nikija nikipewa bonus, hiyo bonus ya kwanza ni malimbuko kwa Bwana. So hivyo ndivyo watu hupeana malimbuko yao kwa upande wa mapato. Mengine tunaposema mazao, tunapeana mazao ya shambani, kile kinachozaliwa kwanza, vile vitu vya kwanza, vile vinavyoiva, vinavyokomaa kwanza, tunavipeana kwa Mungu. Hiyo ni malimbuko. Bwana Yesu asifiwe. Umepanda sukuma na sukuma imechanua vizuri, na kuna yale majani yatakomaa kwanza, so nakata, maana ndiyo yamekuwa mboga. Ukimaliza kuyakata, acha kuyachemsha, maana una njaa. Ni malimbuko. Bwana Yesu asifiwe. Alafu hayo majani mengine angalia vile yatanawiri sasa, yatanawiri maana ni yako. So tunasema tunapeana pesa, mshahara, mapato, lakini tunapeana mazao na vitu vya mashambani na vitu vya wanyama na vya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Pia tunapeana, hiyo ndiyo malimbuko. Bwana Yesu asifiwe. So chochote kile kinachozaliwa kule shambani na vimezaliwa, umepanda makabeji yako, kuna yale yatachipuka kwanza kwanza, na unasema nataka nipeleke sokoni, unakata hizo, hiyo ni malimbuko. Alafu zile zinaendelea kuzaliwa, unaweza kutumia, ni zako. Sasa utaona zile baraka ambazo tumezisoma. Tumesoma baraka 9 ambazo zinakuja na malimbuko, lakini 14. So ni baraka nyingi ambazo huwa zinasababishwa na malimbuko, zinakuja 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 kwa sababu ya malimbuko. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema pia njia ya kupeana nyingine malimbuko ni time. Nasema time and focus. Time. Time ina malimbuko kama nilivyoeleza, kwa sababu siku ikianza, siku inaanza saa ngapi? Siku inaanza saa ngapi? Japo sisi hapa tulichukua siku yetu kwetu kwa hili kanisa tunaanza saa 9, si ndio? Huwa tunapeana hilo saa kwa Mungu. Si tulitangaza saa 9, mnaamka, mnaomba, labda unasoma neno, hiyo saa umepeana nini? Malimbuko. Watu walikuwa hawajui kama ni nini, lakini ni limbuko. Mbali na kwamba unanena na Mungu, mbali na kwamba una dedicate hiyo siku kwa Mungu, lakini kwa sababu umeanza na Mungu, umeitoa hiyo siku malimbuko. So ndio siku inaenda very smoothly, inaenda vizuri kabisa, maana umeanza na huyo Mungu. Ni wangapi wanaamka saa 9 waombe hapa? Haya, wawili, watatu, wanne, watano. Wengine mwamka saa ngapi? Utoe malimbuko yako ya hiyo siku. Lakini tulikuwa hatujui. Sasa tunajua ya kwamba kumbe hata siku ina malimbuko. Alafu mwaka nikasema pia una malimbuko, na wiki pia ina malimbuko. Bwana Yesu asifiwe. So tunapofanya haya mambo yote, Mungu atatupa hizi baraka zote ambazo tumezisema, na tutaanza kufaulu na kufanikiwa sana. Nani mwenye swali? Najua hii topic inaweza kuwa na maswali mengi kuliko zile zingine. Hata kama hamna maswali, lakini ndio ina maswali mengi. Nani ana swali? Swali, uliza swali tu. Fikiria, mbona huko ukifanya, mbona. Maswali?
Amen.
Swali langu litakuja kwa ule mshahara wa kwanza wa kutoa hayo malimbuko. Hii fungu la kumi, kwa hivyo hautatoa ukitoa hayo malimbuko ni basi. Bado fungu la kumi itakuwa inahitajika pale.
Kwa mapato ya kwa ile mshahara wa kwanza, si ni malimbuko? So ukipeana malimbuko ni kwamba hujabaki na kitu. Sawa. So mshahara wa kwanza hauna fungu la kumi, kwa sababu wote tayari umeenda. Fungu la kumi unampa nani? Mungu, si ndio? Malimbuko Mungu, sadaka Mungu, shukurani Mungu. So kama umepeana yote Mungu, so haina fungu la kumi kama utapeana malimbuko. Unapeana na unakuwa unamaliza. Na hata ukija bila sadaka, maana umepeana 15,000 zote huo mwezi, Mungu hana shida na wewe, si umepeana malimbuko. Sasa unaanza kupokea zile baraka ambazo Mungu amezitaja. So hata usiseme hii mshahara wangu ni 5,000, napanga 500 fungu la kumi, alafu malimbuko 4,500. Itakuwa imechanganywa hapo. So kupeana malimbuko itakuwa umepeana kila kitu. Itakuwa kuna shida tena na Mungu. Na Mungu ataanza kuachilia yale ama zile baraka ambazo tumezitaja pale. Lakini kwa masaa ama kwa wanyama, si mnyama wa kwanza amezaliwa, si ndio? Si ni malimbuko? Ye mnyama wa kwanza aliyezaliwa ni malimbuko, so huwezi kumkata fungu la kumi, si umempeana. Lakini jinsi wanavyozaliwa utakuwa unatoa fungu la kumi. Uko mbele unatoa fungu la kumi. Kama ni mazao ya shambani utakuwa unatoa fungu la kumi, utakuwa unatoa na sadaka zingine zingine. Lakini kile kitu unakipeana kwa Mungu kama malimbuko, ndani ya hiyo kitu haina fungu la kumi, haina sadaka, maana umepeana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bado narudi huku kwa shambani sasa. Umesema watu wa malimbuko sasa venye sisi twatoa na venye neno limesema ni hayo mahindi uyatoe yote kama mashamba 5 na neno eka 5 ama ni eka 2 wayashambua yote wapeleka, alafu wangoje mwaka mwingine mvua inyeshe.
Ni hivyo. Yaani kama ni mara yako ya kwanza kulima, tuseme kule kwako na umenunua shamba ama kuna shamba umepewa na utaendelea kuilima na umelima. Unajua kuna vile vitu ambavyo huwezi kugundua kilichozaliwa kwanza ni kipi, kama mahindi, kama kunde, huwezi gundua ni nini ya kwanza. Afadhali sukuma unaweza kujua zile zimekomaa kwanza, so ukizitoa ushamalizana. Na sukuma sisi zitatoka nyingine, zitoke nyingine, zitoke nyingine, kabichi kama hivyo. Nazi pia zile zime kwanza utabwaga, lakini mnazi ni huo, zizo zingine zinaendelea. Lakini mahindi huwezi jua ni ipi ya kwanza. So kile ambacho umepanda kwa mara ya kwanza ni ukivune ni malimbuko. So kuna vitu kama pojo, kama mahindi, kama kunde, huwezi kusema hivi ni vya kwanza kwa hiyo shamba. Unaleta malimbuko. Lakini uzuri ni kwamba ukipeana hayo malimbuko ni basi miaka yote mpaka ununue shamba ingine. So miaka yote, hata kama utaishi miaka 100, haina tena malimbuko hiyo shamba ya mahindi.
Ukilima hupeleki tena kitu kanisani.
Utapeleka fungu la kumi.
Hupeleka hapo.
Utapeleka fungu la kumi. Lakini malimbuko utakuwa umemalizana nayo kwa sababu mazao ya kwanza si ushapeana. Tuseme huyu mtu anapata mshahara, amepata 10,000 na amepeana malimbuko na anapokea 10,000 miaka yote. Hatoi tena malimbuko tena miaka yote. Lakini wakati akija akiongezewa mshahara hata 2,000, 2,000 yake ya kwanza ni malimbuko. So wakati kitu kimeongezeka, kile cha kuongezeka. Lakini ukipeana malimbuko, hupeani malimbuko tena. Isipokuwa kama kuna kitu kingine cha kwanza. Si malimbuko ni ya kwanza. Hicho kingine cha kwanza ndicho kina malimbuko. Wakati mmoja nikapigiwa na mama hapa. Nikapigiwa simu na mama. Unajua hapa tuna wamama wazuri Mbara, wale wa bara. Akanipigia simu yuko Nairobi. Akasema nimepata safari, nimeenda Nairobi na huku nimepata bonus. Kwa kazi yangu nimepata bonus. Angalia kwa simu nimetuma. So ilikuwa ni malimbuko. Yeye mwenyewe hakujua labda, lakini ilikuwa ni malimbuko.
Nasema hii bonus nimetuma kwa huyo bonus. Bonus yangu ya kwanza. Zile zingine zote akala mwenyewe, mpaka leo anakula mwenyewe. Lakini bonus ya kwanza akapeana kama malimbuko. So kile kitu cha kwanza inakuwa malimbuko. Ukipeana mara moja ushamaliza. Upeane malimbuko si mara ya pili, mara ya tatu, hiyo hiyo mara moja. Ukiwa kuna sababu ya mara moja ingine utaijua. Swali lingine. Lakini ukimaliza malimbuko si kwamba umekwama, sasa unatoa fungu la 10, sadaka ya shukurani, sadaka ya kawaida, sadaka hiyo hiyo. Kama pia ulikuwa umeweka nadhiri pia, haya unaondoa. Maana pia hiyo nadhiri hutaiondoa na mshahara wa kwanza. Wa kwanza ni malimbuko, alafu ondoa nadhiri yako baadaye. Lakini ya kwanza ni malimbuko, usiseme hii ya kwanza ndio naondoa nadhiri. Hapana, hiyo ni malimbuko.
Itakuwa umekawia hiyo nadhiri, mchungaji aliumiza. Haya, nami nimepata kazi nikatoa mshahara wa kwanza. Sasa
Utoe malimbuko halafu mshahara wa pili weka nadhiri yako.
Mfano nataka kutoa nani malimbuko ya kwanza ambayo ni kuku. Akishazaa ule kuku anakuwa kwa ama analeta kale kachanga.
Acha wakue, maana kachanga hata unajua pia ni mpaka kitu ambacho kitaweza kushikika. Acha akue. Na hata unaweza kuleta malimbuko ukasema ni huyo kuku ni malimbuko na bado ni mdogo, ukasema huyu kuku ni malimbuko. Sisi tunaweza kusema baki naye.
Sasa kama amesha na makunguru mchungaji hawa naleta nini?
Ile malimbuko haitaliwa na kunguru, wataliwa wale wengine unless ubadilishe.
So umesema yule kuku akishazaa wale watoto wote si ndio ndo wanapelekwa baki na yule mama si ndio? Sasa hawa kuku wote si waua wanapunguzwa na makunguru hawa. Utakuwa heba heba, lakini makunguru bado.
Hiyo mambo ya makunguru itakuwa si kazi yako, maana anailinda ni nani? Japo vile unavyowafanyia wale wengine usiwatenge, si watu utenge. Hawa ni wa Mungu na watenga, waliwe wasiliwe, mimi sina shida nao. Hao usiwatenge. Vile unavyotunza wale wengine watunze hivyo hivyo. Kama ni ajali inayopata yule wako, au inaweza kumpata huyu malimbuko. Lakini kama wametajwa kuwa malimbuko, mara nyingi Mungu analinda, maana anajua hii ni mali yake.
Hili swali mchungaji hujalijibu hili.
Lipi hilo?
Hilo la kuku. Hivi vifaranga huwa wameheba heba lakini vinaliwa. Sasa kwa mfano viliwe vyote vifaranga. Haya sasa akizaa mara ya pili na malimbuko tayari ashaliwa. Ndio nachukua hii mara ya pili ama ndio nafanyaje?
Ya pili huchukui. Na kwa nini wa kwanza waliwe, wa pili wasiliwe? Ngoja nimalizane na hawa mwanzo. Kwa nini wazaliwa wa kwanza waliwe lakini wazaliwa wa pili wasiliwe? Inamaanisha hapa kwa kuzaliwa kwanza Mungu ana mzigo wa kulinda. So utawalinda. Kwanza wakizaliwa unaweza kusema mchungaji, njoo na wazee wawili tuje tuombe, maana hawa ni wa Mungu wakiwa wadogo, alafu tutakupa masharti vile utakavyowalinda mpaka wawe wakubwa. Kama tuna njia ya kuondoa tutawaondoa, kama hatuna tutakuachia wawe wakubwa, lakini naamini Mungu atawalinda, maana amepewa yeye. Lakini hata wakienda wote na kunguru, wewe huna shida. Shida yako ni nini? Kunguru ni la nani? Hilo kunguru ni la nani?
Ni la Mungu. Shida ya kuja hapa sasa, hawa wameisha wote, lakini amezaa tena huyu kuku. Sasa wale wa Mungu sio wameshaenda, ndio natoa tena hawa wa pili ama ndio nachukua hawa? Maana
Hao wa pili wote ni wako. Bora wasiliwe ukiwa hujapeana. Alafu useme kuna kuku alizaa mara ya kwanza mchungaji, sawa, alikuwa na kunguru. Ni tuwe tumejua amezaa na umepeana. Na kanisa tunajua tuna kuku wetu 10 wamezaliwa, tujue. So isije story kama unajua saa hii amezaa vizuri lakini ile mimba ya kwanza iliisha, so ilikuwa ni malimbuko. Ni tujue kwamba kama ulikuwa umetamani kupeana malimbuko, tunajua kabisa ya wale leo kuna vifaranga. So hivyo vifaranga nimevipeana kama malimbuko, tujue kuna malimbuko. So tutakuwa tunafuatilia jinsi inavyoendelea. Wakiisha na kunguru, tutakuwa tunajua malimbuko yetu yameenda na nini. Maana hata Ibrahimu kuna wakati alitoa sadaka kwa kuchinja, alichinja ng'ombe.
Alafu Mungu akamwambia tulia mpaka utakaponiona. Na yeye akatulia, lakini kitu kilichokuwa kikija ilikuwa ni makunguru yanadona. Lakini yeye alikuwa na shida na nini? Hizo nyama alizoweka. Yeye shida yake ni nini? Na amepeana. Maana hata ukileta hapa hii ni malimbuko na umetuletea tuseme ni ng'ombe na imekuja hapa ni ng'ombe, na tukimaliza kuiombea ianguke pale ife. Wewe shida yako ni shatoa. Wewe na shida tena.
Hapo ilikuwa ni hapo tayari, hapo kwa kuwa hawa wa Mungu waliwe hizi tuani hii.
Lakini ya pili isiliwe. Sasa hapo watu watakuwa na mashaka.
Ah, si unaona mchungaji wewe Mungu mitihani huwa ipo. Sasa walizaliwa kweli hawa wa Mungu. Haya wakaisha, alafu ndo akaza ile kitu tu. Swali inakuja pale. Sasa hawa wa pili na hawa Mungu wameshaliwa. Hapo sasa si wangu maana
Wale ni wako. Kile kitu utafanya na wale wengine utatoa fungu la kumi. Lakini kwanza nimesema hatua ya kwanza ni mpaka tujue ya kwamba huyo kuku amezaa na umepeana na tumeomba, maana kuna malimbuko hapo nyumbani. Yaani isiwe story ikawa hivi ya kwamba mchungaji, unajua kuku wangu mara ya kwanza alizaa walikufa wote, sawa, so ni malimbuko, sasa hatujui. So itakuwa ni malimbuko yako na nani? Lakini kama amezaa mara ya kwanza na tumejua, si tutafanya? Tutasema ni wadogo kweli, acha wakuekue. Tuna njia ya kuwafuga, kuwafinika mahali, tutawafinika. Kuna kitu cha kununua ule wafinike. Naweza kwenda kununua sanduku la tomato, tukwambia asubuhi asubuhi wafinike wasiliwe na makunguru, tumejua. Lakini isitokee tayari ni story ya kwamba hii mimba ni ya pili, ya kwanza iliisha. Hiyo ilikuwa ya Mungu. Itakuwa si vyema. Acha nichukue hapa.
Mimi sina swali, nilikuwa nataka niongeze kidogo jibu la huku. Ya kwamba hata ni haki yetu tukaweze kulinda hivyo vifaranga tukavitunze. Maana Hana alipozaa Samueli hakumpeleka akiwa mchanga. Alimtunza mpaka alipofika umri wa kumpeleka kanisani ndo akampeleka. Kwa hivyo ni mpaka tutunze.
Hawa kuku unaweza wakaliwa hawa. Kuku wakabaki peke yake.
Ndiye nasema jibu ni rahisi, wakiliwa na kunguru, lakini hapa tumeomba maana kuna hiyo malimbuko, wewe huna shida. Maana si umepeana. Wewe ukipeana umemaliza kazi yako, huwezi kupeana na kufuatafuata tena. Au ukipeana ushamaliza kazi yako. Hayo mambo mengine sasa ni Mungu mwenyewe, itafanyaje haya. Lakini ukipeana wewe ushamaliza kazi. Hapo kazi yako ya mwisho ni kutoa. Huko kwengine hakuna shughuli yako tena.
Tumeambiwa tunaimbia Mungu hiyo Sunday. Na wiki nzima hakuko sawa, hiyo Sunday ndio iko sawa. Sasa hiyo ndio nzuri, itakuwaje na muimbia Mungu? Jumapili ndio kuna kazi.
Hakuna cha kusema Jumapili ina kazi. Ile kazi umewatrain hao watu, unawatrain hao watu kwa hiyo njia. Unajua watu wanatrainiwa. Unapoanza kazi watu wanatrainiwa. Mimi nikifungua biashara Bakarani, watu kwa sababu wanajua hiyo Sunday sitakuweko, wangekuja Jumamosi saa 10, saa 11, saa 12, hata mara nyingine ningefunga kuchelewa, maana wanasema twachukua vyake. So inategemea vile umewatrain kuanzia mwanzo. Wakijua hupatikani, uongo, hawaji. Bora wamejua hupatikani. Lakini wakijua wakikutafuta wanaweza kupigia simu, hata uko kwa praise and worship na ukabwaga microphone na ukaenda mbio, wataenda hivyo hivyo ambavyo unawatrain. So kila kitu ni vile unavyo watrain, ya kwamba mimi Sunday sifungui, lakini niko kanisani. Jumamosi njoni niwatengeze. Kwani ni nani ambaye hawezi kusongwa nywele Jumamosi? Kuna mtu hawezi? Ha? Sasa mshawahi kutembea biashara za Seventh Day? Mshawahi Ni ya Seventh Day, ushawahi kutembea? Ushawahi kuona biashara moja wapo ya Seventh Day imefunguliwa hiyo Saturday? Kama unao ushahidi moja tu, iwe ni saluni, iwe ni kompyuta, iwe ni duka, yani ya Seventh Day moja moja ambayo itakuwa wazi, moja tu, mshawahi kukutana nayo? Sasa kama hatujakutana nayo, pale pale jirani yangu pana Seventh Day yule ndio mnasema ni Kisii, ile barabara kuvuka. Sasa yeye afadhali anachelewa kama ni hiyo Friday, lakini Saturday hutampata kabisa na hutapata mtu area hapo ya biashara yake. Pana kijana ananitaipia makaratasi sana hapo hapo area, yeye ni Seventh Day. Nitaenda hiyo Jumamosi, hizo karatasi taziweka mpaka Monday. Hagusi. Sasa hao watakuwa maskini. Siku moja ndiye itatufanya matajiri. So ni vile utakavyo watrain. Unaona wale customers wako wakati wanapokuelewa ya kwamba hiyo Sunday hauko, watajibidisha, watakuja Saturday hata kama ni late. Watajibidisha kabisa, watajipanga, kwa sababu mtu ni vile utakavyo mtrain. Imagine hata hospitali yenyewe ile ya Makadara tunajua inafunguliwa saa 2:30 mpaka saa 10 imefungwa. Hakuna mtu anaenda usiku. Na zamani kulipokuwa watu wanakesha, ilikuwa watu wanaenda usiku. Wale wa usiku wameenda wapi? Wanajifinya waone ya kwamba wanaingiliana na ile time. Hebu nenda yale maduka ya Waislamu ikifika saa 7, kwa sababu ndio time yao, ama Friday. Na si saa 7 ndio makazi watu wamefunga ndio ile waende madukani wakanunue vitu. Hiyo time ndio wamefunga. Na utaenda ukabaki hapo na wagoja hao. So ni vile unavyomtrain mtu yule customer, vile unavyomtrain ndivyo atakavyoshika. Ukimtrain kwamba unaweza patikana wakati wowote, then atapatikana wakati wowote. Sisi kila jioni tuko hapa Jumatatu, Jumatano. So pale nyumbani wanajua kabisa hiyo mama kama mtu anataka kushonewa hatakuwa, maana wamezoea. Hata watapiga simu, si ni siku ya ibada, njoo usiku, ama njoo baadaye, ama njoo kesho. Wamezoea hivyo. So ni vile unavyowatrain. So si kwamba ati Jumapili na kazi, wewe umewatrain hivyo na wamekujua kwamba unapatikana. Hata ukiwa kwa praise and worship wanajua utabwaga microphone uende mbio kamsoma. Lakini inatakikana uwatrain vile, waambie sikizeni, mimi Sunday ninapumzika. Kwani utafanya kazi kila siku hata huna hata ya kupumzika jamii? Hata hizo kazi za serikali tena ni lazima kila wiki upate siku ya mapumziko. Ni wangapi wa shani ni kazi za serikali? Ni lazima kila wiki upate kazi. Nikaenda nikawa nataka kufanya contract na wajaze contract wale wafanyakazi wetu wa mradi pale kwa nini. Miaka ya nyuma walikuwa wanafanya permanent, lakini kukabadilika ikawa ni contract. So ikabidi nianze kutafuta contract inayofaa. So ilibidi nizunguke mpaka kwa leba nini mpaka ndio ile contract ikawa. Kanaambia hivi, sikiza, hakuna mwanadamu kwanza atafanya kazi siku 7 mpaka umpe siku moja ya kupumzika. Lazima. Hiyo contract ikaandikwa hivyo, ni lazima. Halafu wakaniambia hivi, kama hutaki kushtakiwa baada ya hiyo kazi, hakikisha mfanyakazi umempa lunch ya 1.5 hours ama 2 hours. Ni lazima. Hakikisha masaa atakayofanya kazi ni 8. Ni lazima. Na akizidisha saa 1 iandikwe, utamlipa dogo. Ukimfanyisha kazi masaa 9. Na pale kwa mradi saa hii ukienda lunch time, hata akikwambia mimi nala chakula, utakaa kando. Maana tunafuata sheria ya Kenya. Akiwa na roho ya kukusaidia, atakusaidia uende. Lakini akikwambia mimi ni lunch, huwezi mwambia kitu. Maana hivyo ndivyo contract inasema. Masaa 8. Na ukozidi unalipa. So kama serikali inatambua hiyo mpaka upate siku moja ya off. Halafu tena serikali ikapeana malimbuko mengine. Kana kwamba wanajua maandiko watu wa serikali. Wanasema katika huo mwaka kuwe na siku 21 za kufanya kazi upumzike. Yaani umepewa kila wiki siku.
Ni kama Sunday, si ndio? Alafu kila mwaka nao umepewa zingine 21, ni kama ile Januari zile siku tunaomba, so inaingiliana tu, ni mpaka upumzike hizo siku, wanasema ni leave. Tena ukipumzika unalipwa hivyo hivyo. So ni vile unavyowatrain watu, watrain kwamba unapatikana kila masaa, hata usiku watakupigia simu usiku, Agnes, na ni saa 6 usiku, mtoto wangu atarauka shule na nimesahau kusongwa, sijui kama utatoka huko nyumbani uje na wewe nao unatoka na bwanako na usiku wanakupeleka ukasonge. Watakufanya hivyo maana umewazoesha hivyo. So ni training. Hauna swali? Nilikuwa naona mkono.
Niko na swali.
Uliza tu.
Hapo kwa mshahara umeelezea vizuri hapo kwa kuwa mshahara wako wa kwanza alafu kuendelea unatoa fungu la kumi. Sasa mi kuna watu wenye najua mostly ule upande wa Garissa nikiwa shule. Hawa watu venye tu umesema hiyo kwa mwaka hizo siku 21 tuna fast nini. Sasa huwa wanaihesabu kama huwa wanatoa malimbuko yao kama from a new season to a new season. Sasa hao wanachukulia kama mwaka ni season mpya unaingia. So hao hiyo si hizo siku 30 ama 21 wanaingia kweli fasting na bado mshahara wa January, every January wanautoa wote. Na si ati ni watu wa vijana, ni watu wazima, Kuna majukumu.
Watu wote.
Hata kuna wengine January wanaadmit watoto na bado wanatoa hiyo fungu la kumi, hiyo Malimbuko ya kila mwaka.
Hiyo malimbuko.
Sasa wanahesabu kama ni za new season. Sasa kuna wengine huwa wanatoa hiyo January na kuna wengine huwa hawatoi January, huwa wanatoa, for example, kama birthday yako ni August, huwa wanatoa from August to August, wanahesabu kama a new birthday is a new season.
Kila mahali unapoanza jambo.
Sasa ni wanatoa hiyo kila, hata waliachana na hiyo first salary walitoa wakaachana nayo, washatoa, lakini wanatoa sasa, tuseme ni kama hizo biashara zao ama hizo kazi zenye wanafanya kwa mwaka wanatumia tu miezi 11. Sasa sijui kama hiyo pia iko sawa ama wameenda extra kiasi.
Iko sawa. Hiyo moja kwa moja iko sawa, kwa sababu tumeambiwa kile kitu cha kwanza. So hao wanahesabu si mshahara wa kwanza umetoa, lakini umeanza new season, bado kulingana na vile ambavyo umetrainiwa inakuwa sawa, kwa sababu umeanza new season, na hiyo new season unahesabu kama first salary. So kuna wale wanasema every January is my first salary, every birthday is my first salary. So first salary inaweza kuja kama ni birthday ama every year inaweza kuwa. So chochote ambacho kitakuwa kina kitu kinaitwa first, kuna nafasi ya kutoa malimbuko, kuna nafasi ya kutoa malimbuko. Lakini ikiwa umetoa malimbuko hii mara ya kwanza, inaweza kuendelea hivyo, lakini pia wale ambao wanatoa every year wako sawa, sio kwamba wamefanya makosa, pia hao nao wako sawa kwa hiyo malimbuko. Na ukisema kila hii shamba yangu nimetoa hayo mahindi yote this year and then every year bado unaweza toa malimbuko kihivi, si hiyo ni mahindi hayahesabiki, na umetoa eka 10. So every year unaweza kusema ile ukipanda, si unapanda, utapanda kwa pamoja eka 10 ziishi. Si kuna ile mahali unaanzia kupanda. So pale umeanza ile first day unaweza kusema hii nitaitoa malimbuko, bado inaweza iko sawa kwa hiyo miaka. So iko sawa, chochote ambacho ni cha kwanza kinaweza kuwa malimbuko, hiyo iko sawa. So sikutaka kuielezea hiyo, imeeleza nilikuwa bado mko kwa tender age na waelezea hii nyingine, maana hiyo nyingine mngeshangaa, ah, mshahara ishatoa tayari, nikaizima, lakini iko sawa.
Hiyo miezi yengine 11 wanatoa.
Unatumia, unatoa fungu la kumi.
Fungu la kumi, lakini mshahara wa mwezi wake wa kwanza either ni January ama your birthday wanaitoa.
Ni malipo. Basi hapa kanisani ingefanyika hivyo, hakungekuwa na mchango. Ni sawa, maana kama mtu ata pledge 5,000, si ndio? Si mtu atapledge 5,000 na mchango tunaochukuliwa ni wa mwaka, na amepledge 5,000, atang'ang'ana atoe 5,000, na hapa ameleta mshahara wa 30,000. Itakuwa na haja ya kutoa mchango mtu? Si michango tunafutilia mbali. Kama watu wote wataelewa hiyo na waifanye kila mwaka, basi kila Januari tunalipia ploti mpya na tunajenga, ndiyo imetoka. Lakini kila kitu cha kwanza ni malimbuko. So inategemea na vile utakavyoichukulia. Inaweza kuwa kila mwaka, maana mwaka si unaanza. Ndio tukasema tunaanza na nini? Na kumpa Mungu hizo siku za kwanza. So ukimpa Mungu, sasa hata mshahara bado unaweza mpa Mungu. So hiyo inaingiliana. Hiyo iko sawa kabisa. Kwanza ukikuwa hivyo, zile baraka tumesoma 14 zote unazipokea zote. Ukiwa unafanya nusu nusu utapokea nusu nusu. Swali lingine na la mwisho kwa sababu ya time. Maswali ni mengi, alafu tunamaliza leo mafundisho. Hata hiyo malimbuko tutakuja kufundishana wakati mwingine, hiyo subtopic nyingine.
Kuna swali labda pale mahali nafanya kazi. Tuseme kwa mfano mimi ni fundi ama ni fundi tayari. Nimeweka vitu hapo madarasa yangu maleso. Sasa kama ni fungu la kumi natoa, labda nipate kaloni kidogo mahali nijaze pale. Sasa pale hiyo malimbuko nitatoaje?
Sasa wewe unajaza tayari, si ndio? Sasa malimbuko ya biashara iko hivi. Nimefungua biashara, sawa. So nimekupa mfano wa yule kijana tulikuwa naye wa pikipiki. Zile biashara ina mazao yake ya kwanza ambayo ulikuwa unayafanya ile wakati umefungua ule mwezi wa kwanza, hiyo pesa yote ilikuwa ni ya kanisani. Hiyo faida ya huo mwezi, kama ulipata 5,000, kama ni 10, kama ni 20, ile profit ya kwanza ni malimbuko. So si kwamba utahesabu ile mali, si umeanza biashara, si umepata faida wewe, si kuna faida ile umepata kwa mara ya kwanza, aidha ni kwa hiyo wiki ama ni kwa huo mwezi, hiyo ndio malimbuko. Alafu huko kwingine utatoa fungu la kumi. So hiyo biashara ukija ukiongeza hiyo faida, unaendelea kutoa fungu la kumi. So ile faida ya kwanza ndio utatoa kama malimbuko. Sasa sijui utaenda kuibomoa alafu ianze upya. Sasa kwa wale ambao zile biashara hawakuzitolea malimbuko, wanaweza fanya hivi, wanaweza kuchukulia Januari kama wakati wao wana, alafu hiyo profit wakaitoa malimbuko, yaani ikawa ni new season kama vile amesema. Si hukuitolea ile mara ya kwanza, sasa unataka kurekebisha maisha, so unaweza kuchukua new season na ukatoa malimbuko yako, alafu ukawa umeendelea kwa mbele. Si niwe swali la mwisho kwa sababu ya time. Si tutakuja kuulizana zaidi, mtapanga tena ile ni Novemba. Novemba tunaweza kuwa na wiki kadhaa tuendelee kufundishana, kwa sababu siku ya ibada si rahisi tupate nafasi ya kufundishana na kuuliza haya maswali au yaulizwi Jumapili, mnaenda na maswali yenu nyumbani, lakini saa hii na nafasi ya kuuliza.
Kabla tufunge, kulingana na haya maneno ya Charity hapa, nafikiri ni pale mahali kumesomwa na mchungaji Clara, na ingekuwa vizuri kama tungekuwa sawa ili tujue tunatoa kila mwaka haya malimbuko, kwa sababu haya maandiko yamesema tena kuleta malimbuko ya ardhi yetu na malimbuko ya matunda yote ya miti ya namna zote mwaka kwa mwaka nyumbani mwa Bwana.
Sio pia tumesoma, ndio nikasema iko sawa. So ndio nikasema iko hivi. Unaona, wakati tunaposema mshahara, ndio nikasema huu mshahara kwanza, najua nimeeleza kwa kiwango chenu mwanzo kile mnachokiweza, ya kwamba huu mshahara umepokea 10,000 ni mshahara wako wa kwanza, si ni malimbuko. Lakini jinsi unavyoendelea utapandishiwa, ile increment ni pia ni ya kwanza unatoa, lakini pia unaweza enenda na season, lakini hiyo ya season hatuwezi kuichukulia lazima sana, kwa sababu si watu hupandishwa pole pole. Mkimiti hii ndio tunaweza enda hiyo ya kila season, lakini kwanza hii ya kila mazao Kutoa, kila mzaliwa wa kwanza kutoa, kila unachopata cha mara ya kwanza kutoa. Halafu baadaye tutaenda kwa hiyo new season, lakini hiyo new season sasa itataka kuelewa zaidi, maana inataka kujitoa, lakini hiyo nayo itasababisha kupokea zile baraka zote. Lakini kwa sasa kile cha kwanza ni malimbuko, alafu tutakuja, nimesema hii topic ni ndefu, ndio tutakuja kwa hizo seasons sasa. Lakini kwa sasa, kwa sababu mshagusia hayo mambo ya season, mko right, naweza kuleta malimbuko kwa kila season.
Mimi nauliza hapa kwa hizi biashara, tunasema kama mtu amefungua biashara na hajatoa malimbuko, hiyo hiyo January. Sasa hii January ni ile siku ya kwanza ama ndio Januari yote kusanya?
Hiyo Januari tunaweza kusema inategemea na vile unajua ile interpretation ya mtu ndio ina ile, lakini Januari kama hesabu zako unazifunga kila mwezi, si ndio? Tuseme unaanza tarehe 1 ufunge tarehe 30, si hesabu zako umezifunga, then malimbuko pia yataenda hivi, kwa sababu unafunga hesabu yako kila mwezi. So malimbuko yako utachukua hiyo mwezi, itakuwa ni malimbuko yako. Hesabu yako unaifunga kila wiki, then hiyo profit ya hiyo wiki itakuwa ni malimbuko. Lakini usiende kama unafunga kila mwezi alafu baadaye wakati wa malimbuko useme nabadilisha nifunge kila wiki, umekosea. Kwa hivyo niwe ni system yako. So kama hesabu yako kuanzia uanze biashara unaifunga kila mwezi, unapiga hesabu, ulipe nyumba, ufanye hivi, ufanye hivi, then hiyo malimbuko ni ya hiyo mwezi. Kama unazifunga kila wiki, then malimbuko yako yatakuwa ya hiyo.
Sasa hayo malimbuko ya shamba kama tulivyosikia kutoka mwanzo ni kwamba ni tukilima raundi ya kwanza yote tulete. Sasa tukifika kwa mwaka kwa mwaka,
Kwa mwaka kwa mwaka ndio nimesema hii, nimepeana njia ya pili ya kwamba baada ya kufanya hivyo na unataka uende kwa kila season, then kila season itakuja hivi. Si tayari ushapeana hiyo, ushamaliza, lakini kila season itakuja hivi. Mimi ninapanda hii shamba eka 2, sawa? So siwezi kuipanda hii shamba yote kwa siku moja. So yale yatakayokuwa ya kwanza, yale yatakayopanda kwanza, yale yatakayopanda. Si kuna wale wanasema wanaangira mvua ikinyesha, hiyo unayoangira ni ya Mungu.
Kwa hivyo sasa hivi maana ile ya kwanza mimi nimeuliza nikaambiwa ni yote, maana si yote itakuwa ni ya kwanza.
Ile ya kwanza kama shamba unaianza.
Kama shamba unaianza. Mbona umebadilisha tena ukasema haya ya kuangira, si umesema hii shamba huwezi panda yote. Unaweza panda leo labda alafu ndio uendelee kupanda. Sasa wewe mpanda leo ndo Malimbuko, si ndivyo?
Malimbuko hiyo.
Kama wewe umepitia kuli.
Zote tumepitia, tunajua tunaenda angoli zote. Kwanza tumesema malimbuko ya kwanza ya shamba, tuseme mahindi. Kwa sababu unaona kama sukuma, sukuma ni rahisi kwa sababu gani? Si kuna yale majani yanatoka mwanzo, si unayakata, unataka kupeleka sokoni, usipeleke sokoni ni malimbuko. Lakini tunapokuja kuna mimea mingine ambayo huwezi kutambua hiyo. Haina, ikizaliwa ni moja kwa moja kama mahindi, kunde. So tuseme umenunua shamba. So ile shamba si hujailima, si ni mpya. So ukilima kwa mara ya kwanza mazao yake ni malimbuko.
Yote.
Umenipata Yote.
Yote. Hapo ndo tulikuwa
Maana hiyo shamba ni yako miaka yote.
Sasa
Alafu hii ya season, kulingana na Biblia hii ya season, sasa si umepeana yote. Alafu kulingana na vile tumesema season baada ya season. So ile season sasa unaangalia ile ambayo imetokezea kwanza. Kwa hiyo season, tumesema ni kitu ya kwanza. So kwa hiyo season, so kuna mimea ya kwanza kwa hiyo season. Hiyo season, tuseme mvua imenyesha mwezi wa 4. Umeingia shamba ukapanda panda. Alafu ukaendelea kwa hiyo season sasa. Hiyo ni new season. Ile ya kwanza nayo inakuwa malimbuko. Najua bado kuna maswali lakini time imeisha. Na pia mafundisho yetu pia tunamaliza leo mpaka labda Novemba shule zikifungwa tunaweza kuendelea na mafundisho mengine. Acha niombe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ishie na kutawala, ninalibariki jina lako, naliinua Baba jioni ya leo, nasema ni asante. Tazama kwa ajili ya neno lako, tunasema ni asante, na umeenda na kutufundisha kwa hii season. Nenda Baba ukatuonekanie hata wale wa kututazama, ukapate kuwabariki na kuwainua. Nenda ukawajaze na rehema na neema. Nenda Baba ukafungue mlango mpya kwa ajili ya njia zao, kwa jina la Yesu nimeomba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Acha tupate kikapu cha sadaka tumtolee Mungu.